Zinanasa. Lakini wengine walikuwa hata wakifanya nini walikuwa wanaporomoka mpaka chini wanadondoka. Pale nikaendelea kumtazama, nikaona wengine wamesema hapana, haiwezekani Yesu atuache. Haiwezekani Yesu atuache na pale angani. Tunatumia mbinu za kivita. Nikaona wamepanda juu ya nyumba zao wanasema hapana. Tunajirusha mpaka pale Yesu alipo ili atuchukue. Na watu bado wanacheza hapa angani na waona wametengeneza duara, wanacheza, wamevaa mavazi meupe, nywele zao nzuri zinapendeza, wanacheza, wametengeneza duara hapa. Nikaona wengine wamepanda kwenye nyumba wanajirusha, lakini walikuwa wanaishia kudondoka chini pu, wakidondoka wakidondokea mkono unavunjika huo huo. Kulikuwa hakuna kifo. Wengine wakasema hapana, wakapanda kwenye nguzo za umeme wanajirusha. Utakapotulia ndo hicho hicho ambacho unaumia. Wengine watatulia migongo, wanaisha kuvunjika migongo, hakuna kifo. Wengine wakasema hapana, tunapanda ndege. Wamepanda, wamefika, Yesu huyo hapa, ndege ipo hapa. Wanaposhuka wanashuka moja kwa moja mpaka duniani chini. Wakishuka wanaendelea kuomboleza pale, kama ni mguu umevunjika, kama ni mkono umevunjika, kama ni kichwa, kama ni shingo imevunjika, lakini hakuna tena tumaini. Yameganda pale pale alipo, kasimama katika mawingu, anawatazama wale watu wanaolia na kuomboleza. Basi wamama pale wanalia na kuomboleza, nikaona naye pale alipo akaanza kulia. Nikaona analia tena kwa kwikwi. Alipokuwa kila anapolia, damu zilikuwa zinamtoka kwenye mikono yake, damu za kutosha zinachuruzika mpaka chini. Analia na yeye anawalilia wale watu ambao wameachwa pale chini. Akasema sifurahishi nao kwa sababu hawakujiweka tayari. Kwa hiyo akawa analia, wale watu wanalia na yeye analia, lakini watu wake pale juu angani wanaendelea kufurahi na kucheza na kurukaruka na kushangilia. Akaniambia hivi, unaona kinachoendelea? Nikawa siwezi hata kuendelea kutazama, na mimi nalia kwamba na mimi nimeachwa. Nikaona mimi nalia pale. Akasema tazama kinachoendelea. Naona wamekuja pale maelfu ya watu wanazidi kuongezeka. Ina maana walikuwa wa kwanza kujua ni wale ambao walikuwa wako ndani ya wokovu lakini wakarudi nyuma wakamwacha Yesu. Walikuwa wa kwanza kugundua, alafu baadaye wakaja kupewa taarifa watu wengine. Wanapokuja pale wanakuta wenzao tayari yaani wamejibamiza chini mpaka wameumia. Wanakuja na wenyewe wanaanza kusujudu pale. Yaani mwili wenyewe ulikuwa ukifika pale, haujamwambia piga magoti, mwenyewe wakati umeshapiga magoti unaanza kumsujudia Yesu, yuko pale. Ameendelea kukaa pale, yaani kwa kama kuna mlango amesimama pale, amefanya hivi mikono yake. Watu pale wanaendelea kulia, kulia. Nikawaona baadhi ya watoto ni wengi, wengi, wengi wako pale na wenyewe wanalia, wanaomboleza. Wengine walikuwa wametoka shule, naona na nguo za shule wamevaa pale, wanalia na kuomboleza, wanalia na kuomboleza, naona mababa wanalia. Lakini sehemu ile walikuwa mama ni wengi kuliko wanaume. Walikuwa wanawake ni wengi kuliko wababa, walikuwa wachache, lakini vijana pamoja na mama ndo walikuwa wengi wakilia pale na kuomboleza. Wanalia, wanalia, wanalia. Yaani kile kilio sijawahi kukiona. Hata mtu ukifiwa na mpendo wako awaje, sijawahi kuona mtu akilia namna ile. Yaani kila mtu analia mpaka anajiumiza. Anasema Yesu usiniache, Yesu usiniache. Lakini anasema hamkuwa tayari. Hamkuwa tayari. Nimeonya mara nyingi lakini hamtaki kugeuka. Basi wakabaki pale amesimama. Lakini alipokuwa kila akitazama hivi, wale mama wanapolia na kuomboleza, naye alikuwa anaumia, analia, anaomboleza na yeye analia, na kila anapolia damu zinamtoka. Kila anapolia damu zinamtoka. Usoni damu zinachuruzika, zinashuka. Mikononi damu zinashuka. Na mimi nikaanza kulia. Yaani na mimi nikaanza kulia binafsi yangu kwamba na mimi nimeachwa. Ninapotazama hivi, natazama juu na mimi nimeachwa. Wale watu wakaendelea kushangilia pale angani, wanashangilia, wanashangilia, wanashangilia. Akasema hivi, tazama watu wangu niliokuja kuwachukua ni hawa hapa. Watu mnasema kwamba nyakati bado, bado mpaka sisi tupitie nini? Mimi nakuja muda wowote. Nakuja muda wowote. Tazama nipo kwenye mawingu. Siko mbinguni wala siko wapi, niko hapa. Muda wowote natokea. Kama unavyoona na kama unavyoshuhudia sasa hivi, muda wowote mimi natokea. Basi nikaenda pale kulia. Akaniambia, unajua kwa nini umeachwa? Umeona umeachwa? Nikasema sijui Bwana. Yaani nilikuwa na mimi nalia, simjibu hivi kwa nini? Ndani nikaa nasema mimi sijui. Lakini nalia tu. Naona wenzangu pale Wanajibamiza mpaka wanaumia, na mimi huko nikaanza kulia. Niko kwenye kama kimlima, wenyewe wapo kama chini, wote wote, wengi wengi. Akasema watu wengi mnakuwa mnapita, mnaweza mkapita, mnapita katika dhiki. Ile dhiki inakufanya unakuwa una uchungu ndani ya moyo. Ule uchungu huwa anamtuma Roho wangu Mtakatifu akwambie tubu. Lakini kila anapokuja sana sana wamama, akasema sana sana wamama, tubu. Unasema ninyonyeshe kwanza mtoto wangu, mtoto wangu analia. Tubu, hebu nimpige kwanza mume wangu. Tubu, hebu sijui nifanye nini. Akasema mna mambo mengi. Hamnitazami kwamba ili nililolifanya hivi Yesu anaweza akarudi muda wote. Je, akirudi baada ya saa 1 inakuwaje? Na maana mimi naacha. Akasema mtazami hilo. Nyinyi mnatazama tu, hebu nimalizie kwanza nikatubu. Anasema tena tubu, akasema sio kusema huwa sisemi na nyinyi kwamba mlichokiingiza ni dhambi, tubuni. Kwani huwa hamjisikii kama ndani hakuna amani? Ukifanya kitu chochote ambacho kipo nje na Mungu, ndani kunakuwa hakuna amani. Je, huwa sisemi na nyinyi kwamba tubuni? Na umeona nini? Nikasema ndio nimeona. Mpaka mara tatu naambiwa tubu, lakini nikasema hebu nimalizie kwanza hiki. Hebu nimalizie. Akasema ndivyo kuachwa. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo siku nitakapofika na mlango wa utakuwa umefungwa. Hakuna ambaye ataniomba nikamsikia. Hakuna ambaye atatubu kwa muda huo nikamsikia. Bali nitatazama wale ambao wapo tayari tu. Wale wengine nitawaacha. Akasema tazama mtaa wako, hawapo tayari. Wanatazama pesa, wanatazama mali, wanatazama kutafuta. Leo niamke nitafute kitu gani? Lakini hawanitafuti kamwe. Wanakuja kanisani lakini mawazo yote yapo nyumbani. Kanisani wamekaa, lakini hata ibada inaisha, unamuuliza leo umejifunza nini? Hakuna. Hatubu, hafanyi nini, anatoka tena hivyo kwa jinsi alivyo. Anaingia kama alivyo, anatoka kama alivyo. Anaingia kama alivyo, anatoka kama alivyo. Akasema anajua shida ni nini? Akasema watu tumekaa kutazama pesa. Watu tumekaa kutazama familia. Watu tumekaa kutazama vile vinavyoonekana. Hatutazami kwamba, yani hatujiulizi moyoni kwamba hivi Yesu akitokea kwa mfano kesho. Kwa mfano Yesu akitokea baada ya saa 1 kuanzia sasa nachukuliwa. Akasema hivyo ndivyo mnatakiwa muishi. Muishi kwamba Yesu akitokea baada ya dakika 5 mimi nachukuliwa. Yesu akitokea baada ya nusu saa mimi niko tayari kuchukuliwa. Akasema mtazame. Ila mnatazama hivi vinavyoonekana, vinavyoonekana, vinavyoonekana. Tazama nyumba zilizopo mtaani zilivyo nyingi, lakini watu watano tu ndio wako tayari. Akawa ana huzuni, anaumia, anasema mimi niliteswa kwa ajili yenu, lakini watu watano tu ndio wako tayari. Na mitaa mingine mingine, lakini mimi naonyesha mtaa wangu tu ninaokaa. Akasema nyumba ni nyingi, watoto. Sasa nikawa najiuliza, na watoto wanaachwa, na watoto wadogo wanaachwa. Akasema mama, kama uko vizuri mtoto anakuwaje? Nikasema Mungu tusaidie. Akasema ndio maana mara nyingi wanawaambia wazazi, shikeni watoto wenu. Wazazi shikeni watoto wenu, mtulie na watoto wenu, mwafundishe neno. Tazama watoto wanaoachwa na wenyewe wanalia, wanasema Yesu usituache. Mama hakuniambia, Yesu usiniache, kosa hili ni la mama, kosa hili ni la baba, mimi sikujua. Lakini wako pale wanaomboleza. Sasa nikaanza kusema Yesu wahurumie, hawakujua kwamba hiki wanachotenda ni dhambi. Wazazi wao ndio wenye makosa. Akasema hata kama wazazi wana makosa, lakini tazama hawako tayari. Kile ni ambacho nakitazama ndani hakimo, na wachukuaje? Akasema mimi ni Mungu mwenye haki, nikiwachukua hawa na wengine wanasema mbona sisi hatukujua, mbona sisi hatukuhubiriwa, mbona sisi hatukusikia, mbona umewachukua hawa na sisi umetuacha? Akasema mimi ni Mungu mwenye haki. Haki inaenda kuanzia mtoto akizaliwa mpaka anapokuwa mzee. Haki yangu inatembea. Nikabaki na nikilia. Nikabaki yani pale nilipokuwa nikitazama wale watoto nilikuwa nikilia. Watoto wadogo. Watoto ni wadogo ambao unaweza ukasema hey, wewe usifanye hivyo. Akakusikia mtoto mdogo wameachwa pale, wanalia, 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 wanakuja wamama, wanalia na kustaki. Yaani ilikuwa ni kilio. Ni kilio, ni kilio, ni kilio, dunia nzima ni kilio. Kila unayemuona, yaani kila unayemuona, he, na umeachwa. Yaani kila mtu akawa analia pale, analia, analia. Yesu ameganda pale pale juu. Pale pale juu ameganda. Sasa mimi nikawa natazama, nikitazama chini hivi naona uchungu. Natamani nitazamaje tu juu wale wanapocheza na kushangilia. Akasema tazama ili ujifunze. Muache hii tabia.
Ya kuwa umekosa, lakini unasema hebu nisubiri kidogo, nitatubu baadaye. Akasema tazama, mwingine nilikuwa anakuja kanisani, ibada imeendelea, leo kuna mtu amefanya hiki na hiki na hiki, atubu. Yaani nikifika nyumbani, nikaona anawaza sana moyoni mwake, nikifika nyumbani nitalia mbele za Mungu anisamehe. Mchungaji anasema tena, jamani tubu. Namwona mtu mmoja yuko hivi na hivi na hivi, unatakiwa utubu, wakati ni sasa. Yeye anawaza, yaani nikifika nyumbani najifungia mlango na lia mbele za Mungu hii dhambi. Hivi Mungu naye ameniona kwamba nina dhambi. Akasema mtazame huyo mtu. Nikaona amerudi Yesu kabla ya yeye kutoka pale kanisani. Yesu karudi huko kanisani. Akasema tazama. Akaanza kulia, yuko Yesu, nilikuwa na bado na dakika 5 tu nifike nitubu. Hii dhambi nilijua kwamba ni dhambi na mtumishi wako amesema, lakini nilikuwa nimebakiza dakika 5. Akasema ninaposema wakati ni sasa, amielewi. Yule mtu akabaki akilia. Akasema yani nilikuwa nina hamu nitubu hii dhambi, lakini nilikuwa nasubiri tutoke ibadani nikatubu kule, kwa sababu nikitubu ndani watanigundua kwamba ni mimi nimefanyaje, nimetenda dhambi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoke kwanza kanisani, nikifika nyumbani niende nikatubu. Yesu akasema tazama watu wangu wanavyoangamia, tazama watu wangu wanavyoangamia, tazama watoto wadogo ambapo wameachwa, tazama wamama hao wanavyolia. Yaani alipokuwa akitazama naye alikuwa akilia, na mimi nilikuwa nikitazama nalia. Wale wamama wanaomboleza, wale wamama wanalia, wanajibamiza vikumi vyao, damu zinawatoka. Wengine wamevunjika mikono, wamevunjika miguu, wamevunjika shingo, wamevunjika, yani kila mtu alikuwa analia kivyake. Lakini kwa muda ule maumivu alikuwa hayaoni. Yaani maumivu ya kocha yalikuwa makubwa kuliko maumivu ya mwili. Wengine wanasema kabisa, we mwili umeniponza. Mwingine anasema we macho umeniponza. Nilikuwa natazama vitu vingine, sikutazami Mungu. Macho yameniponza, natamani kama achukue jiwe ajibonde macho yake atoe, abaki kipofu. Lakini ameshachelewa, ameachwa. Akasema muda ukiisha umeisha. Nimewapa muda mrefu wa kutengeneza. Muda ukiisha umeisha. Kama ulivyoona wewe unatubu, hakuna tumaini lolote. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Nikasema Bwana Yesu tuhurumie. Lakini alikuwa yeye hatazami wale walionyakua, alikuwa anatazama wa chini, wanaolia. Wanaolia na kuumia. Mwingine yuko niko tayari. Sasa mwingine akasema sasa ngoja nijichome chome damu zitoke, Mungu Yesu anionee huruma. Akaanza kujiumiza. Akasema anajiumiza bure. Damu zikawa kila mahali kwenye nguo zake mpaka chini. Kajichoma choma, kajichoma choma, Yesu amuonee huruma. Lakini alikuwa hatamtazama. Yesu anatazama tu juu. Lakini naye alikuwa anaumia kwa muda huo, anawatazama, anatazama juu, naye akawa analia. Kila anapolia damu zinamtoka mwilini. Kila anapolia anajitonesha yale maumivu aliyopata pale Kalvari. Kila anapolia damu zinamtoka. Akawa anasema tazama. Mabinti kwa vijana, wamama kwa wababa, wazee kwa watoto, wanalia, wananililia. Hawakuwa tayari. Hawakunijua mimi Mungu wao nawaonya mara ngapi. Na kila mtu anafanya dhambi, mimi huwa nawaonya. Na naweza nikamtumia mtu yeyote na mkadharau, kwani huyu nani niambie mimi nimetenda kwa nini dhambi? Ukadharau. Kumbe siku hiyo unapodharau ndivyo anavyorudi. Akasema tazama huyu mama. Nikaona mama mmoja anakuja kanisani anaimba mwenyewe, yuko vizuri, kaingia ibadani. Wamehubiri, wamehubiri. Mchungaji akatoa neno, lile neno likamuumiza. Akasema, "He, mchungaji ina maana ananisema vibaya. Kwani kuniambia tu kwamba umekosa anashinda mpaka anisemee madhabahuni." Akasema mimi pale huwa hawi yeye, ila mimi huwa nakuja kwa sababu nakuona wewe una dhambi. Kwa hiyo nakuja kwa ajili ya upendo wangu na kupenda. Wewe mama umefanya hiki na hiki. Kwa hiyo unatakiwa utubu. Pale pale ukisikia hilo neno, piga magoti tubu. Kwa sababu unajua hili neno ni langu. Nikasema sasa nitajuaje kwamba hili neno ni langu? Akasema anapoongea pale mtu yote anapokuja na kwambia mama fulani mwenzako kuna hiki na hiki na hiki. Ndani utakuta umekosa amani. Kwamba hiki kitu ni cha kwangu. Hiki kitu ni kweli mimi. Pale pale unatakiwa utubu kwa sababu anapokuja kukwambia na maana mlango tayari wa rehema upo juu yako. Unapotubu tu pale Yesu anakupokea. Anasema karibu mwanangu. Akasema lakini mkisubiri mpaka siku hiyo sijui tuone dalili fulani hivi ndio tuanze kutubu, mtakuwa mmechelewa. Akasema wakati ni sasa, mtakuwa mmechelewa. Anapozidi kuongea wale watu wanazidi kuumia pale chini.
Wanazidi kujibamiza kwenye mawe. Yaani alikuwa mtu haangalii chini kuna nini. Yaani ni kusujudu na kubamiza kichwa chake na kubamiza ulimi wake. Mwingine ametoa ulimi amesema, "Wewe ulimi ndio unaonikosesha mimi, Yesu ameniacha." Akawa anauvuta ule ulimi mpaka ulimi unatoa damu. Lakini kulikuwa hamna tumaini tena. Kulikuwa hakuna tena tumaini. Nilipotazama na mimi nikaanza kulia. Nikawa nalia na mimi kivyangu, nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa. Akaniambia simama. Hawa watu, unajua watu nataka wafanyaje? Nikaja nikaamka. Nilipoamka pale, nilipo tena nimeamka, nasikia tu. Yaani masikio yangu yote nasikia tu vile ilivyo, Yesu siniache. Yesu siniache. Yesu siniache. Yesu siniache. Nikapiga magoti nikaanza kuomba. Nikasema Bwana Yesu, kweli hatuko tayari. Kwanza nilitoka nje. Yaani ilikuwa sasa kwenye saa 10 hivi, yaani ilianza kama saa 8 yale maono kutazama. Mpaka imefika saa 10. Nikatoka nje. Nikaanza kutazama kweli kule ambako jua huwa linazama, nikasema au ni kweli imefika. Natazama naona zile dalili ambazo nilikuwa naziona kwenye maono vile vile, ile rangi, sijui wingu limekaje. Nikasema hapa nimeachwa. Hapa nimeachwa. Nikaenda ndani na watazama watoto wangu. Nikasema nichukue simu nimpigie mchungaji. Hapana. Lakini ndani naambiwa kabisa umeachwa. Umeachwa. Sasa nikaanza kutafuta nani alionikera? Mama gani alioniuzi mimi mpaka nimeachwa? Ina maana Yesu ameshakuja amechukua watu. Mimi nimebaki. Mimi nimebaki. Yaani nikabaki mimi nimebaki, nikawa kama chizi kichwani, nikawa siko vizuri na najiuliza tu mimi nimebaki. Mimi nimebaki. Ndani nikabaki amani sina. Niende kwa mchungaji naambiwa hapana. Niende huku hapana. Akaniambia kuna mama mmoja. Akaniambia hivi, yaani nikasikia sauti. Kaongea na yule mama umwambie kitu ulichokiona. Nikasema sawa. Siku ya kwanza sikumkuta. Yaani nimefika hivi sijamkuta, nikaona ndani yani kama mtu ambaye akili zake hazijakaa vizuri. Nimempeleka mtoto shule. Wananiambia walimu, rudi nyumbani. Mtoto amefika. Mimi bado nimeganda, yani sijielewi kwamba hivi sasa inakuwaje? Yaani akili haijakaa vizuri. Baadaye nikamfuata yule mama. Mama, nimeona hiki na hiki na hiki. Akasema, "Mwanangu, hayo maono mazito. Hayo maono ni ya kweli." Mpaka unapoongea akaanza kulia yule mama. Akaanza kulia. Nikasema, hivi mtu akija hapa sasa niulize huyu mama umemfanya nini? Mbona analia? Analia ndani, anaugua yule mama. Anaugua yule mama analia. Akaniambia, mwanangu, ni kweli watu wako busy. Ni kweli kabisa unachoona. Nyakati hizi zimeisha mwanangu. Akawa analia, analia. Akasema unajua maana ya wale watu kuwaona pale wanaomboleza na bado wenye hujafika? Nikasema hapana. Akaniambia mwanangu, sugua magoti waombee wale watu. Waombee wale watu nao waona wanalia na kuomboleza, wanajibamiza vichwa mpaka wana damu zinawatoka. Waombee mwanangu, ikiwezekana funga, waombee. Mungu ana makusudi na wewe kukuonyesha kitu kama hicho. Ina maana anataka uwaombee wale watu. Anapoendelea kuongea vile, nikaona amani pap imekuja ndani. Nikasema Bwana Yesu, kumbe yani swali nililokuwa najiuliza ni hili nimepata kwa huyu mama. Lakini mpaka naondoka yule mama akawa anaendelea kulia. Analia, analia. Nikasema mama nini? Akasema nawalilia watoto wangu. Kama umeona na watoto wadogo wapo kwenye hiyo listi, wanangu hawako vizuri, ni wakubwa. Wamekalia kutazama dunia, wapo duniani, wako huko dawa wameenda wameharibika, hawanitambui mama yao. Nikamwacha pale analia, akasema mwanangu, kwanza leo nafunga. Ilikuwa ni asubuhi. Akasema sili kitu. Nafunga kwa ajili ya watoto wangu. Nilie kwa ajili ya watoto wangu. Na nasikia huku kunaenda kunaharibika. Mafuriko kila siku. Nawaambia rudini wanangu, hawataki kusikia, wanasema mama tutasimama hadi juu ya nani? Juu ya nyumba. Mafuriko yatapita chini tutashuka. Rudini wanangu, kwa kuna mafuriko. Anasema kuna nguzo za umeme zipo za kutosha. Tutasimama juu. Mafuriko yakipita miezi mingapi tutarudi chini. Akaanza kulia yule mama, nikamwacha pale analia na kuomboleza. Analia na kuomboleza. Nikarudi nyumbani. Narudi nyumbani naomba, naambiwa wale watu wanahitaji msaada. Sio kuwasema kwamba fulani hajaokoka. Fulani sijui kaenda sijui dini gani. Akasema wanahitaji msaada. Kuwaombea na kulia mbele za Mungu. Akasema na nyie pia mjiweke tayari kwa sababu narudi muda wowote. Kuanzia sasa. Akasema tazama, niko hapa kwenye mawingu. Siko mbali. Kila kinachoendelea duniani nakiona. Kila ambaye yuko tayari namuona. Kila ambaye hayuko tayari kunyakuliwa namuona. Kwa hiyo mkae tayari. Ninaposema na nyinyi kwamba tubuni, mnatubu. Nikisema na nyinyi waombe watoto wenu, fungeni kwa ajili ya watoto.
Tayari? Kila siku inapoenda kwa Mungu, unapoamka, muulize, "E Mungu, mimi niko tayari?" Maombi yako yote yawe hivyo. Mimi nipo tayari? Kuna kitu gani ambacho kitanizuia kunyakuliwa? Kuna kitu gani ambacho kitanisababisha mimi nianze kujibamiza pale chini, mwili wangu nivunjike vipande vipande, uniache? Nikasema sawa Bwana. Akasema na wewe, akaja kwangu, na wewe usiwe mtu wa kukwazika. Kama nilivyokuonyesha ndivyo itakavyokuwa. Kitu kinakuja tu kinakukwaza, alafu shetani anajua kabisa nakuja. Kwa hiyo anatumia vitu vyake, anatumia watu wake waje wawachokonoe. Wakishawachokonoa, ninapokuja nikute yani kila mtu anaongelea kivyake. Kwa nini amenikwaza? Kwa nini amefanya hiki? Kwa nini kafanya hiki? Mwingine nikamkuta mbaba anasema, kwa nini mke wangu mimi anielewi? Yaani anatembea na kwa nini mke wangu mimi anielewi? Ninapomwambia hivi anafanya hivi. Kwa nini anielewi? Akasema hivi mtu unaweza kuwa chizi. Tazama huyu sasa. Ana baada ya kupiga magoti kumwombea mke wake, aona anachokifanya. Kwa nini anielewi mke wangu? Ah, sijui niende kwa mwanamke mwingine. Yaani hapana, anatembea huko anaugua, anatembea huko anaongea, anarusha mikono, anarusha mikono. Akasema hutakiwi kuwa hivyo. Mtu amekukosea kabla, yani siku hiyo hiyo, kabla jua halijatua, hakikisha unatubu na yeye unamsamehe. Na mwingine hawezi kuja kusema kwamba mama fulani, naomba unisamehe mwenzako nilikosa. Anakukwaza leo, unamsamehe, kesho anakukwaza. Kesho kutwa tena anakukwaza. Ndio sasa unakaa unasema hivi hili mtu kwa nini kila siku, yaani kwa wiki ameshanikwaza zaidi ya mara 10. Hebu niachane naye. Unakuta salamu msalimia, akasema sitaki. Ndio maana nisema mpendane, muwe kitu kimoja. Ukiona mwenzako ana mapungufu, anakukwaza kwanza kila siku, muombee. Unapomwombea pale, wewe unapata neema na yeye anapata neema. Akasema nilisema akwazae na akwazikae wote nitawaacha siku hiyo. Na kila aliyokuwa na mwingine kitu kidogo tu kilimpeleka, yaani kilimpelekea kaachwa. Nikasema hii hata hiki yaani kidogo tu, mtoto wake sijui alifanya nini, akamkaribia karibia pale, ili mtoto sijui limekuwaje. Yesu anarudi akamwacha. Akasema Yesu, mbona nimetoka kanisani, nimeabudu vizuri, nimetubu vizuri, kwa nini mimi naachwa? Analetwa mtoto wake. Naye yuko hapo hapo kwenye hiyo listi walioachwa. Mtoto wake huyo mdogo tu. He, yaani ndio amesababisha mimi nimeachwa. Kufanya vyote vyote, muda wote najilinda, muda wote naacha dhambi, muda wote. Kimenisababisha kitu kidogo tu, ni mtoto. Akasema kwa hiyo siku hiyo kinaweza yaani akaja hata mtoto akakukwaza, ukaachwa. Kitu kidogo tu kikakuzuia, ukaachwa. Mwingine anasema tunasema mimi maisha magumu, sijui nini, umeshanung'unika, unaachwa. Akasema kila siku jiulize moyoni, niko tayari kwa unyakuo? Niko tayari? Yesu akirudi saa hizi, niko tayari? Hata mtu akukwaze vipi, jiulize, hivi huyu mtu amenikwaza kweli? Kile kitu kimeingia ndani kweli? Lakini je, Yesu akija, mimi niko tayari? Na akasema nimewapa Roho wangu Mtakatifu, kila kinachoingia ambacho sicho, Roho anawajulisha. Kengele ya hatari inagonga ndani kwamba nganga, hapa kuna kitu kimeingia ambacho sicho. Hapa kuna kitu. Akasema pale pale msianze kusema subiri nivae sijui nini, sijui nichukue nini. Piga goti, tubu. Pale pale unapoona hatari inaingia ndani, unaona ndani unakosa amani, mlango wa rehema unakuwa uko tayari, upo wazi kwa ajili yako. Unapotubu tu pale, hujamaliza tayari umeshasamehewa. Lakini akasema, lakini ukianza subiri nifanye hiki, baadaye unakuta umesahau kutubu lile kosa. Kazi nyingi, hebu nimalize kwanza kupika nikatubu. Unamaliza kupika tena, sijui mtoto, sijui mama, sijui kesho tumwambia twende wasafi nguo hizi. Hebu nifue kwanza. Kila kitu kinabaki kimesimama. Unasahau kwamba kuna kosa ulifanya, ndani umekosa amani, unaendelea, unaendelea, mwisho wake unajikaza, unajikaza. Kesho yake tena inatokea tena vingine, kile kitu kinabaki kimesimama hivi. Kwa hiyo siku Yesu anarudi, unakuta kile kitu kimesimama. Umetubu vyote, kile kimesimama hivi. Uliambiwa utubu, ukakiacha. Nikasema tutawezaje kupona? Tutawezaje kupona kama ndio hivyo kwamba kitu kinatokea unasema natubu baadaye, mambo mengi yanakuzonga, unakuta tayari giza limeingia, usiku umeingia, kila kitu umekiacha. Sasa tunawezaje? Akasema ndio maana nimewapa mlango. Kila siku piga magoti, usiku piga magoti, asubuhi piga magoti, kwa sababu hamjui ni muda gani mimi narudi, hamjui Samehe. Lakini pia naomba uniambie, upo tayari kwa unyakuo? Akasema imepita, inapita, jua linazama pale. Unamwambia Mungu, ninakushukuru. Siku ya leo inaenda. Lakini je, mchana kutwa hakuna kitu ambacho kimeingia ndani yangu ambacho kitanizuia? Hakuna kitu. Amesema ukisema hivyo vinakuja. Kuna hapa ulifanya hiki ambacho sicho, ulifanya hiki ambacho sicho, ulifanya aha. Nimekaribia mtoto bila sababu, hasira zikanikuta. Umesema wewe haupendi mtu mwenye hasira. Unatubu, mambo yanaisha. Unalala tena asubuhi. Akasema muwe hivyo, sio nitatubu baadaye. Tubu, unasema sasa usitubu, nitatubu kesho. Tubu. Mbona dalili zenyewe bado hazijaonekana? Yesu bado. Akasema sio mseme kwamba sijui mpaka sijui mwaka gani. Wengine watabiri mwaka 2030 ndio Yesu anarudi. Mwaka 2020 ngapi? Pengine mwaka usishe Yesu arudi. Tutakuwa wapi wapendwa? Je, tuko tayari kwa unyakuo? Yaani ndio swali la kujiuliza ndani ya moyo. Mimi Yesu akirudi saa hizi hapa. Yaani tunaendelea na mahubiri, Yesu anarudi papo huyu hapa. Tunanyakuliwa wangapi? Wangapi ambao mioyo yetu ipo tayari kwa unyakuo? Hatuna mawazo mawaa, hatuna chochote. Yaani mioyo yetu ni safi. Wangapi? Akasema msio mnakaa tu mnasema wamesema kanisani tuendaje? Haya tunaendaje? Upo tayari? Inakuwa kuja kanisani bure. Inakuwa kufanya kazi ya Mungu bure. Inakuwa kufanya vitu vyote bure. Unakuja kuacha kisa kitu kidogo. Na moyoni, yaani kila kitu kinachokuja moyoni, unapima hichi kitu ni cha Mungu. Kama sio cha Mungu, amesema kabisa roho yangu nimewapa. Kama sio kitu cha Mungu utakuta taa nyekundu inawaka. Kwamba hatari imeingia ndani. Unatakiwa utubu, hatari imeingia ndani. Akasema lakini wamama asilimia kubwa ananungunika na wamama. Akasema wamama nyinyi hamko vizuri. Nikasema ndio bwana, hatuko vizuri. Na mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye hiyo listi. Kwamba ananiambia tubu, nasema hebu nikaange kwanza hii mboga mara moja. Ananiambia tena tubu mwanangu, hiki kitu ulichokiingiza sio. Kwani umekwazika? Na mimi nikawa sema kwa nini nikwaze? Kwa nini nianze bila sababu? Kwa nini afanye hivi? Akawa ananiambia hivi, umeona ulichokuwa unakifanya. Na ni kweli hayo mambo yanatokea kwa mama, tusikatae. Ni kweli tunayafanya hayo mambo, Mungu asingeongea kama tufanye hayo mambo. Na ni kweli hata mimi mwenyewe nimo kwenye listi, siwezi kujitoa. Na mimi nimo. Yaani unakuta kabisa unaambiwa tubu, Yesu anarudi. Mbona kila siku hii sauti naisikia? Hebu niweze kwanza kusonga kwa ugali. Na namaliza, watoto kule. Tubu, mara ya pili tubu. Hebu nipashe kwanza kamboga kwanza niandae. Unaandaa, unaandaa, baadaye unakuta ile sauti imetoka. Hukumbuki tena kwamba niliambiwa mimi ni tubu. Kuna kitu kimeingia ndani ukumbuki. Ikija usiku unasema tu Mungu asante kwa siku ya leo nilinde usiku, unalala. Umesahau kila kitu kwamba uliambiwa utubu. Kila kitu kimebaki kimesimama. Kesho tena hivyo hivyo. Kesho tena hivyo hivyo. Mtoto wako hivyo hivyo. Yale mavazi yanakuwa na madoa, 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 madoa. Mwisho wa siku sasa unaanza kuomba unakuta hata uwepo haupo. Mimi kwa nimefanya nini? Kumbe tumekuwa kaidi. Tumekuwa kaidi. Yaani tunatazama vile vitu, tunatazama familia. Tubu, tunatazama hii mwanangu analia ninyonyeshe kwanza. Tubu, sijui yaani shetani naye anatumia hata vichanga. Vinalia tu, vinalia tu. Unasema, hey, mwanangu analia atakauka. Hebu nimnyonyeshe kwanza, nirudi nikatubu. Umeshamaliza kunyonyesha mara unakuta kamealisha hapo hapo. Hey, hebu nimpanguse panguse kwanza mwanangu. Mwisho wa siku, hey, hebu nifue kwanza vitanuka, baba nani akija ataona vitanuka. Unasahau. Anakuja Yesu pa anakuambia tazama, nilikwambia mpaka mara tatu mwanangu tubu. Na mtu usimuone inakuja mpaka mara tatu. Tubu. He, hebu nimalizie kwanza hiki. Tubu. He, nitoke hivi hivi, hebu nivae kwanza nguo. Tubu. Hebu nifanye hivi. Unakuja unakuta imeisha. Siku ya pili imeisha. Siku ya tatu imeisha. Mwisho wake unakuwa una maraka ya kutosha. Sasa unakuta baadaye, mbona mimi niko hivi? Na shetani anatumia mlango huo kutupiga. Unakuta mara mtoto, mara mwenyewe, mara nini. Sasa naanza kujiuliza, mbona mimi nimeokoka afu hivi vitu bado vinaendelea? Kumbe umekuwa mkaidi, sauti ya Mungu anakuambia na wewe. Mungu aweza akashuka mbinguni pa. Nimekwambia utubu. Umefanya hiki na hiki. Nimekwambia tubu. Hebu nikatubu. Ama anatumia kwa sauti ya pole. Mwanangu tubu. Kuna jambo umelifanya sio zuri, tubu. Kuna hiki na hiki umefanya, tubu. Ni tubu. Aya, natubu. Hebu niendelee. Yaani unamjibu Mungu kwamba kutubu ndatubu lakini sio sawa. Tubu mwanangu. Kutubu na tubu lakini nimalizie kwanza kazi zangu. Akasema naona kazi zenu ni za muhimu kuliko mimi. Na nilisema apendaye ndugu kuliko mimi hanipendezi. Mnaona watu wenu ni wa muhimu kuliko mimi.
Lakini nasema hebu nitatubu baadaye. Nitatubu kesho. Nitatubu hivi. Nitatubu hivi. Na niliona kundi kubwa sana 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 la vijana wameachwa. Nikasema vijana shida ni nini? Akasema wamekuwa wakaidi. Yaani hawana moto wa kunitafuta mimi. Wana moto wa kuyafanya mambo ya dunia. Wana moto wa kufanya, yaani wa kutafuta pesa. Hata nikiwaambia vijana njooni, njooni, ni nani hapa niwape kazi ya Bwana. Isiyo na malipo. Aka. Tunaenda kutafuta pesa. Yaani wanataka kulipwa. Nikaona amekuja pale anasema wakaanza kulia. Akasema mimi bwana nilikuwa napiga vyombo. Nikamwona kanisani alikuwa anapiga vyombo, lakini alikuwa anataka kulipwa. Analipwa, akasema kazi yangu mimi nalipwa. Ukipenda pesa kuliko mimi wewe unistahili. Unatakiwa ujitoe, sio kulipwa. Nikasema hivi. Kwa hiyo hao wanataka kulipwa. Akasema ndio wanataka kulipwa. Nikitangaza kwa vijana wote natoa milioni moja, milioni moja. Njoo nifanye kazi fulani. Yaani kanisa litakosekana sehemu ya kukaa. Vijana mpaka huko. Jamani kuna milioni moja moja pale, twendeni. Watakuwa ni wengi. Lakini mkisema kazi ya Bwana ifanywe hivi hivi bila pesa, wanakimbia. Kumbe wasijue kile kitu wanachokifanya. Hata ukiwa, yani akasema hata ukiwa unafanya kitu cha kimungu, unafanya, unafanya, unafanya. Pale unajitengenezea mahali unapoenda. Unajitengenezea mahali unapoenda. Nikamwona amesimama, akaongea, akaongea. Alipomaliza pale, nikaona amefanya sha, amegeuka tu hivi. Aliposogea hivi pale kwenye kama mlango, nikaona malaika wengi wanakuja. Watu yani wale walionyakuliwa na wale malaika wana sura moja. Wana yani macho yao, yani kila kitu ni kimoja. Malaika na wale walionyakuliwa kitu kimoja. Wamekuja, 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 wakafika pale, watu wametengeneza duara, wanacheza na kufurahi na kufurahi. Yaani wamesahau, wengine wao wamenyakuliwa tu wameacha. Wamesahau kama wenyewe wapo juu, watu wapo chini. Yaani walisahau kabisa. Akasema tazama huyu mama. Watu wake watatu wote wanalia na kuomboleza pale. Wanajibamiza, wanajibamiza vichwa vyao wanajibamiza. Yeye kamnyakua mama, mtoto kamwacha. Akasema ina maana yeye hakumbuki kama alionyesha hao watoto. Akasema hakuna anayekumbuka. Yaani hapo hakuna anayekumbuka kama mimi nilikuwa na watoto, mume wangu kaachwa, mtoto wangu kaachwa. Hakuna, yaani anashangilia tu, anafurahi pale, anafurahi, nyimbo ikaja pale pale wanaimba na kucheza na kufurahi. Akasema tazama bibi harusi wangu, niko tayari kumchukua. Yaani akawa anaangalia sasa, akaacha kuangalia yale ya chini, akaja kuongea, akawa tazama wale wa juu sasa wanaoimba na kufurahi. Akasogea pale, nikaona wale malaika wamekuja, wamezunguka pale, wana vyombo wametoka navyo mbinguni, mziki mzuri ukawa unaimbwa pale, wakawa wanaimba, wanazunguka, wanacheza. Nikawa nasema na mimi natamani kama niende hivi, yani nicheze kidogo afu nishike. Akasema muda wako bado, tulia hapo hapo. Umeona kabisa umeachwa, unataka uende kule utafute nini? Tulia hapo hapo. Sasa nikawa nanungunika, Mungu, mimi na maana nabaki hapa hapa. Wenzangu wale wanafurahi. Hakuna mtu ambaye alikuwa amechukia. Wala mwenye mawazo, yaani kila mtu meno yake yako nje, anafurahi, anacheza, mavazi mazuri wamevaa, yanapendeza. Duniani hakuna vazi kama lile. Ni zuri, linapendeza. Wamebadilishwa sura. Yaani wewe ukasema, huyu ndio binadamu aliyekuwa mweusi hivi, amekuwa hivi. Humtambui. Wazuri, wanafurahi, wanashangilia pale. Akaja Yesu akasema twendeni wanangu. Kila mtu akawa anamkumbatia Yesu. Yaani ukimkumbatia hivi, la anayoiona. Nikaona yaani kila anayemkumbatia hivi, anakena meno yote nje, anafurahi. Yesu anamshika anamwambia tu yamekwisha. Kila mtu yamekwisha. Kila mtu yamekwisha. Twende wanangu. Nikaona wingu likajifunua pale alipokuwa ametengeneza duara, ilikuwa ni wingu tu. Wingu yaani kama rangi ya udhurungi hivi ilikuwa pale, yaani kama dhahabu hivi. Alikuja na rangi kama ya dhahabu inayong'aa, inapendeza. Wingu lote likawa inapendeza. Likafunuka wa wakaingia wote. Wale wote wingu likajifunga wa. Lilipojifunga au watidi wale waliavyo, wafanye wafanyavyo pale waendi. Nimeshajifunga, wameshaondoka. Nikasema sasa, nikaanza kujiuliza, Mungu na mimi na hao wanaolia na hao watoto, yaani ndio maswali yako najiuliza ndani, hao watoto ina maana tayari wameacha. Ndio akanikumbusha kwa wale wanawali watano wenye busara na watano wapumbavu. Akasema wameenda wametubu, wingu limeshajifunga, ndio watu wanakuja wamevaa nguo za heshima. Bwana nimekuja mimi hapa nichukue. Wingu limeshajifunga. Na pale hakusikia, maana ameshaenda na bibi harusi wake.
Wamekuja pale watu, nikaona sawa wale wanaojimaliza vichwa wakapata ya akili. Mimi nimeachwa kwa ajili ya nini? Suruali. Mimi nimeachwa kwa ajili ya kujilemba. Aha. Nikaona wadada wamechukua mchanga, wamejiburuga usoni, wamejiburuga, wakaenda nyumbani wakavaa mavazi ya heshima wakaja. Akasema kumbe mavazi ya heshima wanayo, lakini wanatuvalia uchi barabarani, wanatembea huko wanatilia aibu. Kumbe mavazi ya heshima wanayo. Wamefika pale, Yesu, niko tayari. Anashangaa Yesu hayupo, wingu limejifunga, hali imekuwa kama ilivyokuwa. Yaani kama tunavyoona ikawa hivi hivi, yaani kama hakijatokea kitu chochote. Wamekuja pale wengine. Mungu Yesu, mimi nilikuwa napiga milege. Sasa nimeacha. Nipo hivi, nichukue. Hakuna aliyekuwa anamsikia mwenzie. Hakuna ambaye alikuwa na, akasema tu basi yamekwisha, yamepita. Hata nikaanza kujiuliza nikasema, Mungu na mimi. Ina maana na mimi siko tayari kuchukuliwa. Ina maana